Mtu alikuwa anapeperusha bendera ya NARC, mwingine anapeperusha bendera ya NARC Kenya, lakini wote wako kwa umbrella ya NARC. Patia Lenku Azimio Jubilee, patia Nkedianye Azimio ODM. Hao watu wawili wapatane kwa debe. Kwa hayo mengi na machache, asanteni. Mheshimiwa Junet, karibu. Mheshimiwa Junet, karibu. Ukimaliza utakaribisha Mheshimiwa Lenku.
Haya, Kajiado oye! Kajiado TV, Kajiado Tialala, Kajiado Ria. Watu wa Kajiado, mnajua mwizi ana majina ngapi? Mwizi ni mwi, mwizi ni mwi, na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Semeni kwa sauti, msiogope, hakuna kitu anaweza fanya. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Jambo la kwanza ni ya kwamba nataka kuambia William Ruto, wakati ambaye ulikuwa unadanganya wa Masai, unadanganya wa Somali, unadanganya watu wa Samburu, watu wa Pokot, watu wa Turkana, unasema ati sisi ni wafugaji na wewe unakula mahindi peke yako imeisha. Hiyo mnakubali ama mkubali? Jamaa anadanganya hao majamii yote na anasema ati sisi ni wafugaji, na saa ya kukula anakula peke yake tu. Hawezi kuita Masai akule na yeye, hawezi kula mfugaji mwingine, hawezi kula, anakula mahindi peke yake na anateremsha na maji ya Arror na Kamwarer. Masai iko na njaa hapa. Hiyo ni kweli ama si kweli? Shetani ashindi. Shetani ashindi. Jambo la pili, mumesikia wengine wamejitokeza wanajiita ati sijui Kenya Kwanza, mimi naita wao Kenya Kwisha Alliance, mnawajua? Kenya Kwi, wale ni wafisadi ambayo wamekuja pamoja kupora tena mali ya Kenya miaka 10 nyingine. Si mnajua vile Mudavadi alikula pesa ya kaburi? Wewe unaweza kula pesa ya maiti? Unaweza kula pesa ya mtu amekufa? Unaweza kula hiyo pesa? Mwingine amekula pesa ya, sio hata pesa iko hapa Kenya, yeye alikula pesa iko Japan, huko Japan. Amekula pesa ya embassy ya Tokyo, si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Ya tatu sasa ndio baba yao. Anaitwa William Samoei Ruto. Yeye amekula kila kitu. Amekula mali ya Wakenya yote, amekula mahindi, amekula maji, amekula kila kitu, hata bibi za watu haiponyoki. Halo? Halo? Jambo la pili ni anasema hivi. Jana nimesikia Mudavadi akisema ati Uhuru anatembea na project, sijui baba ni project. Mimi nataka kukumbusha Mudavadi kitu moja. Mudavadi tangu azaliwe hapa Kenya, yeye alikuwa mradi na project ya serikali. Alizaliwa baba yake akiwa minister. Amezaliwa kwa ndani ya serikali. Baba yake akakufa, akarithi baba yake akakuwa minister kwa mradi ya serikali. Baada ya hiyo baba huyu nani, sijui nani alichukua yeye akaweka minister Moi. Moi akachukua yeye akaweka yeye minister. Baada ya hiyo akapoteza network 2002. Akaenda akapotea huko Vihiga. Akarudi baba akachukua yeye kama project, akaweka minister na deputy prime minister ya local government. Baada ya hiyo tena akapoteza network 2013. Tena baba akarudisha 2017. Mtu ambaye amekuwa project maisha yake yote anaweza ita mwingine project? Hata mwili ya baba na mwili ya Mudavadi gani inakaa kama project ukiangalia hawa? Wewe ukiweka halo, ukiweka Mudavadi hapa na uweke baba hapa, mwili gani hiyo inakaa kama project? Mwili gani inakaa kama project? Jambo la mwisho, katika hiyo Kenya Kwisha Alliance kuna moja yao, siwezi kutaja jina yake hapa, na ngoja rally kubwa ya Uhuru Park ndio nitataja jina yake. Kuna principal yao moja hawezi kanyaga Dubai. Akishuka namna hii, pingo kwa mkono.
Kwa nini? Kwa sababu ameiba gold ya Waarabu. Si mnamjua? Si mnamjua? Yeye anaweza enda tu hapa Tanzania, anaweza enda hapa Uganda, anaweza enda hapa hata DRC hawezi kufika kwa sababu gold ilitoka huko. Yeye sasa ni kuku ya hapa tu ndani ya town. Sasa mtu kama hiyo mnaweza sikiza mambo yake? Mtu ambaye hawezi kupanda ndege aende hapa Dubai, akishuka tu namna hii kwa ndege, pingo iko kwa mkono. Waarabu wanangoja yeye kama mvua. Si mnamjua? Si mnamjua? Ya mwisho namalizia na hii. Nchi yetu inahitaji heshima. Wale watu ambaye wamefanya kazi yao usiku na mchana kutusi na kutukana rais ya Kenya wakome. Wasikome ama wakome? Wakome ama wasikome? Wakome ama wasikome? William Ruto hangekuwa deputy president ya Kenya kama sio Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye amepatia kura. Yeye yuko na kura gani? Mtu ambaye haeleweki ana kura gani? Sasa yeye anatusi president sahi. Wewe ni kama mtu ambaye anataka akalie kiti, kabla hajakalia anakojolea kwanza. Utakalia hii kiti namna gani? Mtu anakojolea kiti ya president anaweza kalia? Kwa hiyo machache, wangapi wanasema hapa 2022 ni Raila Amolo Odinga? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya sasa. Halo. Nimesahau kwa kumalizia, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Fikirini Jacob ambaye ametoka Kilifi, nataka kuja hapa aonekane. Wapi Fikirini bwana? Fikirini Jacob ni youth leader katika hii nchi yetu. Hayuko eh? Haya.
Tomu na mai mwene na wanje ukhumwoyo.
Tuko hapa na chairman yetu ya ODM anaitwa